And those who are not together with us,
Na wale ambao hawakuwa pamoja na sisi,
and our theme was dwelling in the secret place of the Most High.
na kauli yetu mbiu ilikuwa ni kukaa mahali pasiri pa Mungu Mwenyezi.
As we continue to approach and to close this year,
1, 2. Tunapoendelea kukaribia na kufunga mwaka huu,
it is very important each and every person to dwell in the secret place of God.
ni muhimu kila mtu kukaa mahali pasiri pa Mungu Mwenyezi.
Amen.
Amina.
Are we together, church?
Tuko pamoja kanisa?
And our theme was in the book of Psalms 91.
Na kauli mbiu ilikuwa Zaburi 91.
Amen.
Amina.
Psalms 91.
Zaburi 91.
Psalms 91, and I would like somebody to read in Swahili quickly.
Na tutasoma Zaburi 91 kwa Kiswahili kwa haraka. Maandiko yanasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mungu Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Maana yeye atakuokoa na mitego ya mwindaji, na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mabawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni kigao na ngao. Hautaogopa hofu ya usiku, wala mishale irukayo mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwale uharibuo adhuhuri. Ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkononi mwako wa kuume, hata hivyo hautakaribiwa wewe. Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umefanya aliye juu kuwa makao yangu. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakukaribia hema yako. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mkononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu. Kwa kuwa amenijua jina langu, ataniita nami nitamwitikia. Nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitakushibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu.
Amen. And everybody say amen.
Na kila mmoja sema amina.
Everyone say amen.
Kila mmoja sema amina.
Benefits of dwelling in the secret place of God.
Fadhili za kukaa mahali pasiri pa Mungu Mwenyezi.
And I know those people who are here,
Najua watu ambao wako hapa, ambao walikuwa hapa juma lililopita, najua mmebarikiwa.
people who are here last week, this week, I know you are blessed. So I just want to do a quick recap,
Nataka nirejelee tu kwa haraka,
and then we see the benefits being in God's secret place.
tuangazie dhamana au manufaa ya kukaa katika mahali pasiri pa Mungu, na Mungu atatubariki sana.
And that God will bless us so much. The Bible says, he that dwells in the secret place of the Most High
Maandiko yanasema, aketie mahali pasiri pa Mungu Mwenyezi
shall abide under the shadow of the Almighty.
atakaa chini ya uvuli wa Mungu Mwenyezi.
The term secret place
Neno siri
comes from the Hebrew word seth,
inatokana na neno la Kiebrania serin,
which means to hide or to be concealed.
likiwa na maana kujificha au kufichwa.
Amen. And everyone wants to be concealed or to be hid under the shadow of Almighty God.
Na kila mtu anapendelea kufichwa au kujificha chini ya Mungu Mwenyezi.
It means you are already covered by God Himself.
Hapa katika hili uvuli tumelindwa na Mungu mwenyewe.
God has covered you.
Mungu amekufunika,
You are under the covering of God.
uko chini ya ulinzi wa Mungu.
Anyone that operates outside the cover,
Yeyote aliye nje ya uvuli,
then the enemy will attack him.
adui atamfumania.
And the Bible says, he that dwells in the secret place of Almighty
Maandiko yanasema aketie mahali pasiri pa Mungu Mwenyezi
shall abide under the shadow of God.
atakaa chini ya uvuli wa Mungu.
God has a shadow.
Mungu ana uvuli wake,
Even you people, you have got your shadow.
hata nyinyi mna uvuli wenu.
When the sun is rising,
Wakati jua inaangaza,
when it comes upon you, when you walk around, you can see your shadow.
Jua inapokuchoma, ukitembea unaona kivuli chako.
You can see your shadow.
Unaweza ona kivuli chako.
Hallelujah.
Haleluya.
And your shadow cannot protect you.
Na kivuli chako hakiwezi kukulinda, lakini kivuli cha Mungu kinaweza kuficha, kinaweza kulinda.
But God's shadow can hide you, can protect you. And it's very important each and every person to be hidden in the blood of Jesus, under the covering of God, because outside there, we have the enemy.
Na ni muhimu sana kila mmoja wetu afichwe katika damu ya Yesu, chini ya ulinzi wa Mungu. Maana pale nje tuna adui anajaribu kukufumania.
He's trying to attack you. The enemy wants to release the arrow of sickness, the arrow of witchcraft.
Adui anataka aachilie mishale ya magonjwa, mishale ya uchawi.
So when the enemy releases this arrow, the arrow will not reach on you because you are hidden under the God's mercy.
Wakati adui anatuma hii mishale, mishale haitakufikia, maana umefichwa chini ya rehema za Mungu.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
The Bible says, he that abides in the word of God
Biblia inasema akatie katika neno la Mungu
shall bear much fruit.
atazaa matunda mengi.
The word abide, it means be hide.
Neno kukaa linamaanisha kujificha.
Amen. And look in the book of John chapter 15 verse 7.
Haleluya. Ukiangalia Yohana 15:7,
Jesus Christ is giving this example of vine tree.
Yesu anatoa mfano wa mzabibu na anatuambia
And he's saying, the Father is the farmer.
Baba ndiye mkulima, mpanzi.
Hallelujah. And we are the branches.
Haleluya. Na sisi ni matawi.
Each branch that does not bear fruit,
Kila tawi lisilozaa matunda,
when Jesus Christ is walking or the Father is walking,
wakati Baba anatembea analichonjoa.
he pruned it. Hallelujah.
Haleluya.
And when he has pruned it, he throw in the fire.
Akishalichonjoa analitupa motoni.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
The Bible says, abide in God.
Maandiko yanasema kaa katika Bwana.
Let's somebody read the scripture quickly.
Mtu asome hilo andiko kwa haraka.
John chapter 15, verse 7 and 8.
Yohana Mtakatifu 15:7 na 8.
As we continue, and God will bless us.
Tunapoendelea na Mungu atatubariki.
Hallelujah.
Haleluya.
It is my prayer for every one of us.
Ni ombi langu kila mmoja wetu
We keep on hiding ourselves in the shadow of Almighty.
tuzidi kujificha katika uvuli wa Mungu Mwenyezi.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
This during the month of December, and when people are going to celebrate, so many people plan to go out home.
Katika mwezi huu wa Disemba, watu wanapoenda kusherekea, wengi wamepanga kusafiri nyumbani.
Can you go home when you are hiding yourself under the secret place of God?
Uende nyumbani kama umejificha chini ya mahali pasiri pa Mungu.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Because you are going to encounter with an attack from every different sources, and the spirit that is really operating, they want to throw some arrows, some evil words against your business, against your place.
Kwa sababu tunaenda kukutana na ufumanizi kutokana na vyanzo vingi na roho ambazo zinafanya kazi zinaenda kutupa mishale, maneno mabaya kinyume na biashara yako, kinyume na mahali pako.
But the Bible says they will not reach on you.
Lakini maandiko yanasema haitakupata.
Hallelujah.
Haleluya.
Can you read quickly that scripture?
Mtu asome John 15:7 and 8.
John 15, 7 and 8 written. If you remain in me, and my words remain in you, ask whatever you wish, and it will be done to you. This is to my Father's glory, that you bear much fruit, showing yourself my disciples. Amen.
Amina.
The Bible says,
Maandiko yanasema
if you abide in me, and my words abide in you, you shall ask whatever you will,
ukikaa ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yako, nawe utauliza chochote utakacho na kitatimia kwako.
and it shall be done unto you. Now you have hidden your life in Jesus, and Jesus has covered you.
Umeficha maisha yako kwa Yesu na Yesu amekufunika.
And the Bible says, anyone who abides in God,
Biblia inasema yeyote akakae ndani ya Mungu na neno la Mungu likae ndani yake,
and the word of God abides in him, whatever you shall ask in his name, anything that you will ask, the Bible says, God who sees in secret, he will give you.
chochote utakachouliza kwa jina lake, chochote utakachouliza, maandiko yanasema yeye aonaye sirini atakupatia.
Today, in the name of Jesus, we are going to ask.
Leo kwa jina la Yesu tunaenda kuuliza, tunaenda kumuuliza baraka za Mungu kwa kutumia jina lake takatifu.
We are going to ask the blessing of God through his holy name. We are going to ask him to heal us, and he will give us healing.
Tunaenda kumuuliza atuponye na atatupa uponyaji.
We are going to ask him
Tunaenda kumuomba
to
Bless our family.
Abariki familia zetu na ataachilia baraka zake juu ya jamii zetu.
And he will release his blessings upon our family. And the Bible says, if we abide in God and the word of God abide in us, when we pray the word that abide in us,
Maandiko yanasema ukikaa ndani ya Mungu na neno la Mungu likae ndani yetu, tunapoomba yule anayekaa ndani yetu kwa jina la Bwana wetu Yesu, chochote tunachomuuliza tutapokea.
in the name of our Lord Jesus, anything that we ask, we shall receive it. How many people are believing that God hears your prayer?
Wangapi wanaamini ya kuwa Mungu anasikia maombi yao?
Whatever you shall ask today, believing God, having faith in Him, He will give you.
Chochote utakachouliza leo, ukimwamini Mungu, ukiwa na imani na yeye, atakupatia.
He that dwells in the secret place of the Most High
Aketie mahali pasiri pa Mungu Mwenyezi atakaa chini ya uvuli wa Mungu Baba.
shall abide under the shadow of Almighty. Under. It means God is above, you are under Him.
Chini inamaanisha Mungu yuko juu, wewe uko chini yake.
And everyone should be under God.
Kila mtu akuwe chini ya Mungu, unastahili kuwe chini ya ulinzi wake,
You need to walk under His covering so that the shadow of the Lord shall cover you.
ndiposa uvuli wa Mungu ukufunike.
Are we together?
Tuko pamoja?
And we have seen the word secret comes from the Hebrew word sin,
Tumeona neno siri linatokana neno la Kiebrania sirin, likiwa na maana kujificha au kufichwa.
which means to hide or to be concealed. Hallelujah. I know so many people, they normally concealed.
Haleluya! Watu wengi huwa wanaficha.
It's like you have a big drum.
Ni kama una pipa kubwa la maji, ukiingia ndani ya hilo pipa
When you enter that drum, there's a lid.
kuna kifuniko wake.
Then when you take that lid, you cover it.
Unapofunika kifuniko cha pipa, hakuna mtu atakaye kuona.
Nobody will see you. This is how God wants everyone to hide in Him.
Hivi ndivyo Mungu anataka kila mmoja wetu ajifiche ndani yake, na unapojificha ndani yake atakuwa pale kwa ajili yako.
And when you're hiding in Him, He'll be there for you. Other words for secret place include shelter, covering, or a dwelling place.
Neno lingine la mahali pasiri linahusisha makao, uvuli au makazi.
One who abides in the secret place of God
Anayekaa mahali pasiri pa Mungu
dwell in a ascended place of rest,
anakaa mahali palipoinuka ili apumzike,
lifted up above.
palipoinuka juu.
Principalities and powers, they will not attack you.
Ngome na uwezo haziwezi mfumania.
Are we together?
Tuko pamoja?
Principalities, every kind of principality, whether it's the principality of witch doctors or any kind of principality or any kind of power, they will not attack you.
Ngome, kila aina yote ya ngome, iwe ni ngome za uchawi au aina yoyote ya ngome yote au nguvu zozote, haziwezi kukupiga.
Hallelujah.
Haleluya!
Today, in the name of Jesus, as we are going to celebrate the birth of our Lord Jesus
Jina la Yesu lisifiwe. Tunaposherehekea kuzaliwa kwa Yesu na kufurahia uwepo wake, tujifiche chini ya uwepo wa damu ya Yesu.
and enjoy His presence, can we hide ourselves in the precious blood of Jesus? Amen.
Amina.
Now, when you hide yourself, it is a place of protection from trouble.
Unapojificha ni mahali pa ulinzi kutokana na shida.
Hallelujah. It is a place of protection.
Haleluya. Ni mahali pa ulinzi.
Now, God is assuring us He will protect us from every enemy.
Mungu anatuhakikishia atatulinda kutoka na wadui wote.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
And from every trouble, He will protect us.
Na kutoka kwa shida zote atatulinda.
When you read that book of Psalms 91 verse 16,
Unaposoma Zaburi 91:16
let hear what God is saying.
utasikia Mungu anatuambia nini?
I will be together with you in problem.
Nitakuwa pamoja nawe katika shida, nitakusikia na nitakuokoa.
I will hear you and I will deliver you. We thank God whenever we are in the problem, we are not alone.
Tunashukuru Mungu, tukiwa kwa shida hatuyuko peke yetu.
God is together with us in our problem.
Mungu yuko pamoja nasi katika shida yetu.
When you are crying, you are not crying alone.
Unapolia peke yako, Mungu yuko na wewe na anaona machozi yako katika kilio chako.
God is together with you and He sees your tears when you are crying. When you're in trouble, you are not alone.
Ukiwa kwa shaka, hauyuko peke yako.
You have a loving Father who is together with you in the trouble.
Una Mungu anayekupenda ambaye yuko pamoja na wewe au kwa hiyo shida yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Can you read that scripture and you see?
Mtu atusomee hilo andiko tuone.
And he said, I will deliver you and I will satisfy you.
Na inasema nitakuokoa na nitakushibisha.
How many people want God to satisfy you?
Wangapi wanataka Mungu awashibishe?
May you receive it in the name of Jesus.
Mupokee kwa jina la Yesu.
I prophesy, may God satisfy the desire of your heart.
Nawatabiria Mungu atosheleze haja ya mioyo yenu.
Hallelujah.
Haleluya.
May he satisfy you in the name of Jesus.
Awatosheleze kwa jina la Yesu.
Hallelujah. The Bible says, if somebody want to read quickly,
Haleluya. Maandiko anasema, mtu asome kwa haraka,
It is written, He will, 15, he will call you on name, and I will answer him. I will be with him in trouble. I will deliver him and honor him. Number 16, with long life I will satisfy him and show him my salvation.
he shall call upon me, and I will answer him.
ataniita nami nitamuitikia.
Who will call upon him?
Nani atakayemuita?
You that will call upon the name of Jesus, he will hear you.
Wewe utaliita jina la Yesu, atakusikia.
I will be with him in trouble.
Nami nitakuwa pamoja naye kwenye taabu, nitamwokoa na kumtukuza.
I will deliver him and honor him. He's saying, I will be with him in trouble.
Anasema nitakuwa naye taabuni.
Hallelujah. I will deliver him and I will honor him.
Haleluya. Nitamwokoa na nitamtukuza.
Can you receive the honor of God?
Pokea utukufu wa Mungu.
I prophesy the honor of God upon your life.
Natabiria Mungu awatukuze.
I speak a prophetic word of honor upon your life.
Natabiri neno la utukufu maishani mwenu.
Can you receive the honor of God?
Mlipokea utukufu wa Bwana.
He's saying, I'll deliver you.
Anasema nitakuokoa.
May God deliver you from every sickness.
Wacha Mungu awaokoe kutoka kwa magonjwa.
May God deliver you from every trouble that you are going through.
Mungu awaokoe kutoka kwa shida zote ambazo unapitia.
May He deliver you.
Akuokoe.
After delivering you, He's saying, I will satisfy you.
Baada ya kukuokoa, anasema atakushibisha.
Can you appreciate Him?
Tumpigie Yesu makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
He will satisfy your life with the good things.
Atashibisha maisha yako na mambo mema.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
It doesn't matter what kind of problem you are in now.
Haijalishi shida unayopitia, anasema kwa shida yako mimi Mungu nitakuokoa, nitakuokoa, nitakuokoa.
He's saying, in your problem, I, God, I will deliver you. I will deliver you. I will deliver you. I speak a prophetic word upon your life.
Ninakutabiria maishani mwako, Mungu akuokoe kutoka kwa tabu zako zote.
May God deliver you from all your troubles. May God deliver you from all your troubles.
Mungu akuokoe kutoka tabu zako zote.
May God deliver you from your sorrow.
Mungu akuokoe kutoka huzuni wako.
May God deliver you from your sickness.
Mungu akuokoe kutoka kwa magonjwa.
May God deliver you from every spirit of poverty.
Mungu akuokoe kutoka kwa maroho zote za umaskini kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, He's saying, I'll deliver you.
Anasema nitakuokoa.
May God deliver you.
Wacha Mungu awaokoe.
May God deliver you from every curse.
Mungu awaokoe kutoka kwa laana.
May God deliver you from every verbal curse that was spoken against you.
Mungu awaokoe kutoka kwa laana ya kutamkwa iliyotamkwa kinyume na wewe.
May He deliver you.
Wacha akukomboe.
Hallelujah.
Haleluya.
If you believe, can you say amen?
Ukiamini sema amina nzuri.
And after He has delivered you, He's saying, I will honor you.
Na baada ya kukuokoa anasema nitakutukuza, nitakutukuza.
Here I will honor you. Many people have been despised.
Watu waliokudharau,
So many, that person who has despised you,
yule aliyekudharau,
God is honoring you.
Mungu anakuheshimisha.
He's honoring you.
Mungu anakuheshimisha.
People will come and ask, are you the one?
Watu watakuja waulize, ni wewe?
Because when the honor of God comes upon your life, every door are open.
Maana wakati heshima ya Mungu itakaa juu ya maisha yako, kila milango inafunguka.
Hallelujah.
Haleluya, amen.
Amen. It is a place of holy
Ni mahali patakatifu
concealment in all things
palipotenganishwa na mambo yote,
where God reveals heaven's secret to you.
mahali ambapo Mungu anakufichulia siri za mbinguni.
Amen.
Amina.
When you see it's a place of protection
Unaona, ni mahali pa ulinzi kutoka kwa tabu, Mungu anayekuzingira na wokovu.
from trouble, God who surrounds you with the deliverance. Psalms 32 verse 7.
Zaburi 32:7.
Psalm 32 verse 7.
Zaburi 32:7.
Hallelujah.
Haleluya.
It's saying it is a place of protection.
Anasema ni mahali pa ulinzi.
Dwelling in the secret place of God,
Unapokaa mahali pa siri pa Mungu, ni mahali pa ulinzi kutoka kwa shida.
it is a place of protection from trouble, where God surrounds you with the deliverance.
Mungu anakuzingira na ukombozi.
May God surround you with his deliverance.
Mungu awazingire na wokovu wake.
I speak a prophetic word upon your life.
Na watabiria juu ya maisha yenu, Mungu awazunguke na ukombozi wake.
May God surround you with his deliverance.
If you receive that prophetic word, you will see.
Ukipokea hiyo utaiona.
Hallelujah.
Haleluya.
Psalms 32.
Zaburi 32.
Hear what God is speaking to you.
Mungu anazungumza na wewe.
He's speaking to you this wonderful morning.
Anazungumza na wewe asubuhi njema kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
He that dwells in the secret place of Almighty shall abide under his shadow.
Aketie mahali pasiri pa Mungu Mwenyezi atakaa chini ya uvuli wake, nami nitasema Bwana ni kimbilio langu, Bwana ni ngome yangu.
And I will say, the Lord is my refuge. The Lord is my fortress. Hallelujah.
Haleluya.
May God be your fortress.
Mungu awe ngome yako,
May God be your refuge.
Mungu awe kimbilio lako.
Psalms 32:7, it's written, "You are my hiding place. You will protect me from trouble and surround me with songs of deliverance."
Amen.
Amina.
Bible says, thou art my hiding place,
Biblia inasema wewe ni maficho yangu,
though I shall preserve, you shall preserve me from trouble.
utanihifadhi na mateso, utanizungusha,
Thou shalt compass me about with the songs of deliverance.
utanizungusha nyimbo za wokovu, na wanenea wimbo wa Mungu wa wokovu kwa jina la Yesu.
I speak the song of God of deliverance in Jesus' name. For the few minutes, the benefit of being in God's secret place.
Kwa dakika chache, manufaa ya kukaa katika mahali pasiri pa Mungu.
Number one, close fellowship with God.
La kwanza, ushirika wa karibu na Mungu.
Close fellowship with God.
Ushirika wa karibu na Mungu.
If you want to see the benefits of God,
Ukitaka kuona manufaa ya Mungu,
benefit of being in God's secret,
manufaa ya kukaa mahali pasiri na Mungu, manufaa ya kukaa mahali pasiri pa Mungu.
benefits of being in God's secret place. Number one, close fellowship with God.
Manufaa ya kwanza, unapata ushirika wa karibu na Mungu.
James chapter 4, verse 7 and 8.
Waraka wa Yakobo 4:7-8.
God wants everyone to be in fellowship with him
Mungu anataka kila mmoja wetu akuwe na ushirika na yeye
so that you can see the benefit of God.
ili tuone manufaa ya Mungu.
If you don't hide yourself in the Lord,
Usipojificha katika Bwana
you shall not see the benefit of God.
hautaona manufaa ya Mungu.
And the Bible says close fellowship with God.
Maandiko anasema ushirika wa karibu na Mungu.
How many people want to be close?
Wangapi wanataka wawe karibu, wawe na ushirika wa karibu na Mungu?
Fellowship with God. Are we together?
Tuko pamoja.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
If I have good fellowship with him,
Akiwa na uhusiano mwema na mimi,
whatever he wants from me,
nitakachotaka kutoka kwake atanipatia.
I will give him. Hallelujah.
Haleluya.
Because it's very important to be in the fellowship.
Maana ni vizuri kuwa na uhusiano.
So many people, they don't want to be in the fellowship of brethren.
Wengi hawataki kuwa na mahusiano na wenzao.
God has commanded us, we need to love each other and to be in the fellowship of God.
Mungu ametuamuru tupendane na tuwe na mahusiano na Mungu.
Because every day we normally say, may the grace of our Lord Jesus and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Maana siku zote tunasema neema ya Bwana wetu Yesu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na milele.
You know what we are saying.
Je, unajua unasema nini?
Hallelujah.
Haleluya.
It is really very important for you and me to have close, close, use the word close, close fellowship with God.
Ni muhimu sana mimi na wewe tuwe na uhusiano wa karibu, uhusiano wa karibu, neno la karibu, urafiki wa karibu na Mungu.
James chapter 7 verse 4 and 8.
Waraka wa Yakobo 4:8.
What does the Bible says?
Maandiko yanasema nini?
It says, submit yourself
Maandiko yanasema mkaribieni Mungu.
therefore to God.
7, basi tunaanzia 7. Basi mtiini Mungu,
Resist the devil and he will flee from you.
mpingeni shetani naye atawakimbia.
Atawakimbia.
He will flee away from you.
The Bible says, resist the devil.
Maandiko yanasema mpigeni shetani.
How many people are willing to resist the devil?
Wangapi wako tayari kumpinga shetani?
When you resist the devil in the name of Jesus, the devil will flee away from you.
Unapopinga shetani, shetani atakukimbia, atakukimbia.
He will run away from you. When he run away from you, you'll be close to God.
Anapokukimbia unakaribia Mungu.
And the Bible says, draw near to God, and he will draw near unto you.
Biblia inasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi.
Hallelujah. The Bible says, when you draw near to God, God will draw near to you.
Haleluya. Biblia inasema unapomkaribia Mungu, Mungu atakukaribia.
And the other Bible Says, cleanse your hands, ye sinners, purify your heart, you double-minded.
Maandiko mengine anasema itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili.
That the words of God here is very powerful.
Kuna maneno ya Mungu hapa ambayo ni ya nguvu zaidi.
When you draw near to God, He's saying, cleanse your hands.
Unapomkaribia Mungu anasema safisheni mikono yenu.
Hallelujah.
Haleluya.
Cleanse your hands.
Safisheni mikono yenu.
God wants everyone to cleanse his hands.
Mungu anataka kila mtu asafishe mikono yake.
Because when we lift our hands before God, our hand is holy.
Maana tunapoinua mikono yetu mbele ya Mungu, mikono yetu iwe safi.
Hallelujah.
Haleluya.
And when your hand is dirty, when you lift your hands before the Lord, God will not hear your prayers.
Na wakati mikono yako ni chafu, unapoinua mikono mbele za Mungu, Mungu asikii maombi yako.
He sees the filth of your hands.
Anasema uchafu wa moyo wa mikono yako.
Hallelujah.
Haleluya.
And he can hide from you.
Na anaweza kujificha kutoka kwako.
And the Bible says, you sinners.
Biblia inasema enyi wenye dhambi.
Hallelujah. It means you need to acknowledge you are a sinner and God wants to forgive you.
Inamaanisha unatakana utambue, ukubali wewe ni mtenda dhambi na unataka Mungu akusamehe.
He wants to cleanse all your sins.
Unataka usafishiwe dhambi zako.
And the Bible says, purify your hearts,
Maandiko yanasema safisheni mioyo yenu enyi wenye nia mbili.
you double-minded. There are people who have got double-minded.
Kuna watu wana nia mbili.
You have not decided to be close to God.
Haujatamania kuwa karibu na Mungu.
Sometimes your life is outside there.
Wakati mwingine maisha yako, macho yako iko pale nje
It is outside the things of the world.
katika mambo ya dunia.
Hallelujah.
Haleluya.
During this month of December, how I pray for our girls, the young girls, the younger boys, please don't go and practice sex.
Katika msimu wa Krismasi, jinsi naombea wasichana wetu, wasichana wadogo, vijana wadogo, msiende mkafanya usherati.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Pray the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Don't overpower with the shadow of this world.
Usizidiwe na mambo ya dunia.
You'll think that you are enjoying yourself, but you are despoiling your body.
Utafurahia, utafikiria unafurahisha mwili, lakini unaharibu mwili wako.
Do not distract your body.
Usiharibu mwili wako.
Live holy life until January comes, and God will help you to do your studies very well.
Ishi maisha masafi. Na Januari ifike, Mungu atakusaidia usome vizuri.
Nothing will not distract you.
Hakuna kitu kitakudanganya.
It will be very bad for you going to school when you are pregnant or you have diseases.
Itakuwa vibaya wewe uende shule ukiwa na mimba au na magonjwa.
Hallelujah. It will not please the heart of God.
Haleluya. Haitafurahisha moyo wa Mungu.
Let Jesus Christ be born in your heart.
Wacha Yesu azaliwe moyoni mwetu.
How many people say, I want Jesus Christ to be born in my heart during this month of December, and I will live holy life before God, and I will walk together with God.
Wangapi wanasema nataka Yesu azaliwe kwa moyo wangu katika msimu wa Disemba? Nataka niishi maisha masafi mbele ya Mungu. Nataka nitembee pamoja na Mungu, nikaribie Mungu.
Whenever I'm close to God, God will lift me.
Mungu ataniinua.
God will bless my life.
Mungu atabariki maisha yangu.
God will protect me.
Mungu atanilinda.
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
How many people believing this word of God?
Watu wangapi wanaamini hii neno la Mungu?
I know the devil is not happy, but I have to confront this devil in the name of Jesus, that he need to flee away from you.
Najua shetani hajafurahia, lakini lazima nimpinge shetani kwa jina la Yesu. Lazima atoroke, atoke maishani mwenu. Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja.
Are we together?
Tuko pamoja.
Now, point number 2,
Kipengele cha pili,
living holy life becomes possible.
manufaa ya pili ya kukaa mahali pa siri, kuishi maisha matakatifu inawezekana.
When you want to dwell in the secret place of God,
Unapotaka kukaa mahali pa siri pa Mungu, maandiko yanasema kuishi maisha masafi inawezekana.
the Bible says, living a holy life become possible. Become possible.
Inawezekana.
Somebody say, living holy life becomes possible.
Sema kuishi maisha masafi inawezekana.
Sema inawezekana.
Say it is possible.
Sema inawezekana.
Inawezekana.
Sema inawezekana.
Inawezekana.
Sema inawezekana. Sema inawezekana.
Inawezekana. Inawezekana.
Wakati unapoishi maisha matakatifu, unapoenda mbele za Bwana, Bwana atasikia maombi yako.
When you live a holy life, when you go before the Lord, God hears your prayers.
Bwana atakuponya.
God heals you.
Bwana atakufungulia milango, kwa sababu yeye ni Mungu aliye mtakatifu, ambao uchafu haumo ndani yake tena.
God opens for you doors. Because this person is holy. Because you don't have filth in your hands.
Bwana atasikia maombi yako.
God will hear your prayer.
Anasema yeye husikia maombi ya wenye haki.
He will hear if you want him to hear your prayer. The prayer of the righteous one.
Hallelujah.
Hallelujah.
Are we together?
Tuko pamoja.
Kasauti kangu ako chini. Yeah?
Oh.
Amen.
Amen.
Now that scripture, that word that I'm saying,
Hilo neno ambalo nalisema
it is found in the book of Isaiah chapter 6 verse 1 and 5.
linapatikana kitabu cha Isaya 6:1 hadi 5.
Living holy life
Kuishi maisha masafi inawezekana.
become possible. Becomes possible.
Inawezekana.
Sema inawezekana.
Inawezekana.
Sema inawezekana.
It is possible.
Sema inawezekana.
Inawezekana.
Sema inawezekana.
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 Wakati unapoishi maisha matakatifu, magonjwa lazima ikuache, umaskini lazima uende, mapepo lazima ikuache,
When you live a holy life, sickness will leave you. Poverty will flee away. Demons will run away.
kisirani lazima kikuache,
Unfortunate will flee away from you.
kwa sababu wachawi wanapokuja, tumekaa mahali pasiri pake Mwenyezi Mungu.
Because when witch doctors come and you are hiding in the secret place of the Lord, the Lord has covered you with his cover, with his cover.
Bwana amekufunika na uvuli wake, na uvuli wake. Wakati unakutupia maneno machafu ya kwamba uwezekani, wewe ni kitu mbaya, wewe ni bure, Yesu anakuinua, anasema wewe sio bure, nimeona shida zako, ninakuinua sasa, ninakuinua sasa, ninakuinua sasa.
When they throw that you cannot go anywhere, you are spoiled, you are nothing. Christ is lifting you. He's saying you are not nothing. I have seen your trouble. I am lifting you now. I am lifting you now. I am lifting you now.
Ninaomba Bwana Mungu wa uwezo, Mungu mwenye baraka, ainue maisha yenu.
I am seeing the Lord, the one is able, who is with blessings. May he lift your life.
Bwana ainue maisha yenu, hawainue kifedha, ainue kiafya.
May he lift your life. May he lift your finances. May he lift your health.
Bwana wainue, na Bwana wapiganie, na Bwana watetee.
May he lift you. And may he fight for you. And let him defend you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah, church.
Hallelujah, church.
Hallelujah.
Hallelujah.
Can we read that scripture quickly?
Mtu asome Isaya 6:1 hadi 5.
Inasema, in that year that King Uzziah died,
Maana anasema mwaka ule ambayo mfalme Uzia alifariki,
Isaiah saw the Lord.
Isaya akamwona Mungu.
Uzziah must die in your life today
Uzia leo lazima afe maishani mwako
so that you can see the blessing of God.
ili uone baraka za Mungu.
Hallelujah. How many people are saying, Uzziah must die in my life
Wangapi wanasema lazima Uzia kwa maisha yangu leo afe
so that I can find a place to hide myself in the secret place of God?
ili nipate mahali nijifiche mahali pasiri pa Mungu.
Hallelujah. You are the king.
Haleluya. Wewe ndio
But Uzziah,
mfalme, lakini Uzia
he's hindering your blessing.
anazuia baraka yako.
He must come out of your life, or he must die in the name of Jesus.
Lazima atoke kwa maisha yako. Lazima afe kwa jina la Yesu.
Can you read and hear the scripture?
Tusome tusikie maandiko.
Isaiah 6, verses number 1 to number 5, it's written, in the year that King Uzziah died, I saw the Lord
In the year, this year, in the year that King Uzziah died, Isaiah saw the Lord.
Katika ule mwaka, mwaka huu, katika ule mwaka mfalme Uzia alifariki, Isaya alimuona Bwana.
high and exalted, seated on the throne, and the train of the robe filled the temple. Number 2, and above him were seraphim, each with 6 wings. With two wings they covered their face, with two they covered their feet, and with two they were flying. Number 3, and they were calling to one another, Holy, holy, holy is the Lord Almighty. The whole earth is filled with glory. Number 4, at the sound of their voice, the doorposts and threshold shook, and the temples were filled with smoke. Number 5, woe to me, I cried, I am ruined, for I am a man of unclean lips, and I live among the people of unclean lips, and my eyes have seen the King, the Lord Almighty.
Amen.
Amen.
The Bible says,
Biblia inasema
you see, Isaiah, he was living in the midst of the people who had evil lips.
Isaya alikuwa anaishi katikati ya watu ambao walikuwa na midomo michafu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Hallelujah. You know, you might be living the people
Haleluya. Unaweza kuwa unaikaa na watu
that have bad mouth.
ambao wana midomo michafu.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Midomo michafu.
Unclean lips.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Bible says When they cried unto the Lord, the angel of the Lord came with a burning coal,
Biblia inasema Alipomlilia Bwana, malaika wa Mungu akashuka na makaa la moto akachoma mdomo wa Isaya.
and he burned the mouth of Isaiah. How I pray, may God burn your mouth that is releasing bad words so that you can live whole life.
Jinsi naomba Mungu achome mdomo wako ambao unaachilia maneno mabaya ili uishi maisha masafi.
The mouth that you are opening, you curse your neighbor, you curse your friend, God will burn that mouth.
Kinywa ambacho unafungua kulaani jirani yako, kulaani rafiki yako, Mungu atachoma hicho kinywa.
Hallelujah.
Haleluya!
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya!
So that when you stand before the Lord, you cry, holy, holy,
Ili utakaposimama mbele za Bwana ukisema mtakatifu mtakatifu, inamaanisha inawezekana uishi maisha masafi.
which means possible for you to live whole life. And before that, you need to work out your mouth.
Kabla ya hapo lazima ufanyie kazi mdomo wako.
See the people that are close to you.
Watu wenye dhambi, angalia watu ambao wanaishi karibu na wewe,
What influence are you influencing you?
wanakuadhiri na nini?
Isaiah, before he saw the Lord, he was living in the midst of the wrong people.
Kabla Isaya hajaona Bwana, alikaa katikati ya watu wabaya.
Hallelujah.
Haleluya!
When God delivered him and he took Isaiah to live in the secret place of Almighty, he saw the Lord.
Wakati Mungu alimuokoa, akamchukua Isaya ampeleke mahali pasiri pa Mungu, alimuona Bwana.
Today you can see the Lord.
Leo utamuona Bwana.
You can see the Lord in your life.
Unaweza kuona Mungu kwa maisha yako.
How many people say, I want to see the Lord?
Wangapi wanasema nataka nimuone Bwana?
Hallelujah.
Haleluya.
We are looking at the benefits
Tunaangalia manufaa
of
ya
being in the secret place of God.
kukaa mahali pasiri pa Mungu Mwenyezi.
Hallelujah.
Haleluya.
In that juncture, I will finish on that note.
Kufikia pale, tutamalizia pale.
Then we shall see how to enter in the secret place of God.
Tutaangalia jinsi ya kuingia mahali pasiri pa Mungu.
How we can enter in the secret place of God and we dwell there.
Tunaweza ingia namna gani mahali pasiri pa Mungu na tukae pale?
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
How many people are saying, I want to know how I can enter in the secret place of God?
Wangapi wanasema nataka nijue jinsi ya kuingia mahali pasiri pa Mungu?
Hallelujah.
Haleluya.
So don't miss to come on Thursday and Friday.
Usikose kukuja Alhamisi na Ijumaa.
We shall be having a meeting here and we shall be praying for one another in the name of Jesus.
Tutakuwa na mkutano hapa. Tutakuwa tunaombeana kwa jina la Yesu.
God bless you.
Mungu awabariki, Mungu awabariki, Mungu awainue, Mungu awazidishe, Mungu awapiganie.
God bless you. May God lift you. May God increase you. May God fight for you. Hallelujah. And I want to say, you are under the cover of God.
Haleluya. Na nataka niseme mko chini ya ulinzi wa Mungu.
You are under his covering.
Mko chini ya ulinzi wa Mungu.
The covering of God.
Ulinzi wa Mungu.
Hallelujah. So those people plan to go home,
Haleluya. Wanaopanga kusafiri kwenda nyumbani, usiende nyumbani
don't go home without the prayer of your pastor.
bila maombi ya mchungaji,
Because we shall pray the prayer of covering you.
kwa sababu tuomba maombi ya kukulinda.
Hallelujah. How many people are believing that God is protecting your life?
Haleluya. Wangapi wanaamini Mungu analinda maisha yao?
How many people have made their mind and are saying, from today, I will be hiding myself in the secret place of God, and I will say, God is my refuge and my fortress.
Wangapi wamefanya maamuzi na wanasema kuanzia leo nitakuwa najificha mahali pasiri pa Mungu, na mimi nitasema Bwana ni kimbilio na ngome yangu, sitaogopa.
I shall not fear. How many people make decision?
Wangapi wanafanya hayo maamuzi?
Can you lift up your hands in the name of Jesus?
Inua mikono yako mbele za Mungu kwa jina la Yesu.
As you want to pray for you, in the name of Jesus.
Napotaka kuwaombea kwa jina la Yesu.
Lift up your hands, everyone, in the name of Jesus.
Kila mmoja inua mikono kwa jina la Yesu.
And let the Lord will deliver you from every problem you're going through.
Ambia Bwana akuokoe kutoka shida yote unayopitia.
Just pray in the name of Jesus.
Omba kwa jina la Yesu.
Tell the Lord, I want to be in your secret place.
Mwambie Bwana, nataka nikae mahali pako pa siri, na nataka nijue siri yako.
And I want to know your secret. I want to be close to you.
Nataka nikuwe karibu na wewe.
And the Bible says, resist the devil, and he shall flee away from you.
Maandiko yanasema kataa shetani naye atakukimbia.
Lift up your hands, everyone, in the name of Jesus.
Inua mikono kila moja kwa jina la Yesu.
Lift those holy hands before the Lord.
Inua mikono misafi kwa mbele ya Mungu.
And then tell the Lord, I'm lifting my hands before you.
Mwambie Bwana, nainua mikono yangu mbele zako.
And Lord, I need your second touch.
Bwana, nahitaji uguso wako.
I need your Your second touch.
Niguze tena.
Touch my heart.
Guza moyo wangu.
Touch my body.
Guza mwili wangu.
Touch my spirit.
Guza roho yangu.
Touch my life.
Guza maisha yangu.
Touch me, Lord, with your whole hand.
Niguze.
In the name of Jesus.
Inua mikono yako mtakatifu kwa jina la Yesu.
Touch my body.
Guza mwili wangu.
Touch me with your healing.
Niguze na uponyaji.
Touch me with your blessing.
Niguze na baraka.
Touch me, God.
Niguze Mungu.
Touch my life.
Guza maisha yangu.
Touch my body.
Guza mwili wangu.
Touch my spirit.
Guza nafsi yangu.
Touch my mind.
Guza mawazo yangu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Heavenly Father, in the name of Jesus, have declared your word upon your people.
Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu, nimetangaza neno lako juu ya watu wako.
May you watch over your word, O God.
Nitazamia neno lako Mungu,
May bless your people through your word.
na ubariki watu wako kupitia neno lako.
Open, Lord, every door of blessings, of healing, of a job opportunity.
Ee Mungu, fungua kila milango ya baraka, ya uponyaji, ya vyanzo vya kazi kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. You devil, I resist you.
We shetani, ninakupinga kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. You have no power and authority.
Hauna uwezo na mamlaka kwa jina la Yesu.
Jesus' name. Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Loose and go.
Toka na uende.
Loose and go.
Waachilie na uende.
Go.
Toka.
Go.
Toka.
Go.
Toka kwa jina la Yesu.
Mighty name of Jesus. Every force of darkness, by the authority of the word of God, I command in the name of Jesus, you not continue to hold that mama.
Kila nguvu za giza, kwa mamlaka ya neno la Mungu, naamuru kwa jina la Yesu, usiendelee kushika huyo mama, usiendelee kushika huyo mtoto kwa jina la Yesu.
You not continue to hold the child. In the name of Jesus, every disease, every infirmity, I command you in the name of Jesus, leave the body, leave the body, leave the body, leave the soul, leave the chest, leave and go.
Kila magonjwa, kila maradhi, na kuamuru kwa jina la Yesu, waachilie mwili wao, waachilie mwili wao, waachilie mwili wao, waachilie roho zao, waachilie vifua vyao, waachilie na uende.
Pray the touch of Jesus, the touch of healing, the touch of healing.
Naomba mguso wa Yesu, uguso wa uponyaji, uguso wa uponyaji kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Father, those who don't have peace, God, give them your peace.
Baba, ambao hawana amani, Baba wape amani yako.
Father, I pray for your peace.
Baba, naomba amani yako, naomba mapato yako kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
And I pray for your provision. In the name of the Father, of the Son, and the Holy Spirit. And everybody say amen.
Na kila mmoja sema amina.
Can you say amen?
Sema amina.